Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala falah. Hayya 'ala falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadar Rasulullah arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Amma ba'd, ayuha al-ikhwatu al-amajid, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kutii maagizo yake. Ndugu zangu katika imani, tunapaswa kuhusiana kumcha Allah kwa sababu ndiyo mtaji na siri ya mafanikio yetu ya maisha haya ya muda na maisha ya milele baada ya kuondoka kwenye maisha haya. Kumcha Allah ni kuishi kwa kufuata utaratibu wa muongozo wake na maelekezo yake. Alichosema yeye ni sawa, tukikubali kuwa ni sawa na tukifanyie kazi. Alichosema sio sawa, tukubali kuwa hakiko sawa, tuachane nacho na tukidhibiti au tukipige vita.
ili tutakapoondoka katika hii dunia ambayo ndo safari ya kurejea kwake aliyetuleta hapa, tuondoke hali ya kuwa karidhika nasi na tunakokwenda tukapate matokeo mazuri kwenye maisha yetu ya milele. Ndugu zangu katika imani, Allah ametuambia katika Qur'ani tukufu katika Suratul Laili kuanzia aya yake ya kwanza, ameanza Allah kwa kiapo kwa kusema walaili idha yaghsha wan nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal untha inna sa'yakum lashatta fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Aya hizi Allah subhanahu wa ta'ala ambazo amezianza kwa kiapo, na baada ya kiapo akatupa jawabu alqasam alichokiapia, alivyoviapa na jawabu ya alivyoviapia vinatufahamisha umuhimu na thamani ya wakati huu ambao tunatumia hapa kwenye dunia yetu. Tunafurahika sana na maisha ya dunia na neema zake, lakini ndani ya furaha yetu kwenye maisha ya dunia ndimo mlimowekwa mtihani wetu. Duniani tunaondoka, baada ya kuondoka hapa tunakokwenda ndo tunaenda kupewa matokeo ya huu mtihani. Sasa ukiishi kwa furaha katika mazingira ya kuharibu utumishi wako, utafurahi duniani kwa muda, lakini siku maisha yako yakimalizika, unachukuliwa roho, pale ndo unafahamu, unaona reality kwamba nilikosea, niliharibu, lakini nafasi ya kurekebisha haipo tena. Lakini kama utakuwa muangalifu na ukaishi kwa kufuata utaratibu, siku ile wewe utaondoka na furaha na hutakuwa na simanzi wala woga, kwa sababu ulitumia vizuri dakika zako za duniani, na hatimaye pale unaona manufaa ya kutumia kwako vizuri dakika ulizoishi duniani. Kwa hiyo kaapa na usiku na mchana, halafu akajiapa na yeye mwenyewe Mola Muumba alivyosema, walaili idha yaghsha. Hichi ni kiapo anauapia usiku, pale ambapo usiku ukiingia huwa unafunika kila kitu. Akauapia na mchana, kama sasa tuko katika wakati wa mchana, mchana kuna kuwa kweupe, unadhihirisha kila kitu. Tatu, akajiapa yeye kwa kusema wama khalaqa dhakara wal untha, ninamuapa na yule ambaye katika dunia kanuni ya maumbile muumba ameweka kidume na kike, kila kitu, vitu vyote viko in pairs, kama alivyosema kwenye suratu Yasin, fa subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Ametakasika Mola ambaye vitu vyote kaumba viwili viwili, vinavyooteshwa na ardhi, yani miti na mimea, na wao wanadamu wenyewe waliomilikishwa vilivyopo ardhini, wako wanaume na wanawake, hata kwenye vitu wasivyovijua pia viko hivyo. Tunatumia hata vitu vyetu tulivyotengeneza, lakini umeme haufanyi kazi mpaka pawe na waya jike na dume, positive na negative, ndo feni litawaka, redio italia, TV itaonyesha. Kwa hiyo vitu vyote alivyoumba Allah kaumba viwili viwili. Siri ya viapo hivi ni kwamba kuwapia usiku halafu akauapia mchana. Usiku na mchana sisi ndo tunasema hiyo siku moja. Siku moja ikiondoka inakuwa ni kama package, kifungasho au kifungashio. Ndani ya siku ndo mnawekwa orodha ya ulioyafanya wewe ndani ya siku hiyo. Na kama kumbukumbu zinatunzwa kwa maandishi, siku inakuwa ni ukurasa mmoja, one page. Ikiondoka siku, inaondoka na yale ambayo mtu kayafanya ndani ya siku hiyo. Kwa mwenye akili huwa anatakiwa awe makini hapa.
Kujua kumbe hii siku huwa haipiti bure bure. Ukiishi na jokes, basi wewe rekodi yako ni jokes. Ukaishi na maasia, kinachorekodiwa ndani ya siku yako ni maasia. Ukiishi kwa kufuata utaratibu na kutafuta ridhaa ya Allah, kinachorekodiwa ndo hicho. Kwa hiyo kauapia Allah usiku na mchana, ambayo ndo siku moja, huwa haipiti bure. Amesema mwenye kusema, nahnu nafrahu bil ayami naqta'uha, sisi huwa tunafurahia masiku tunayoyakata, tukatumia na gharama kufanya birthday celebrations, tunafurahi na maisha. Lakini walqabru sunduqul amal, kaburi ndiyo sanduku linalokwenda kuorodheshwa amali, matendo unayoyafanya kwenye kila siku. Ukiitumia siku vizuri kwa kufanya mambo yenye faida, wewe utakuwa una akili, umewekeza kwenye kumbukumbu zako huko, kwenye hakiba zako huko, itakuwa umeweka kheri. Ukiitumia siku vibaya kwa upuuzi na makosa, hivi ndo ulivyoviweka kwenye kumbukumbu zako huko, kunakowekwa rekodi zako huko, utakuwa unadunduliza makosa. Kaapa Allah kwamba hivi vitu haviko kipuuzi puuzi, vina maana muhimu. Kwa hiyo mwenye akili aende na umuhimu wake, anufaike navyo. Halafu alipojiapa wama khalaqa dhakara wal untha, namuapa aliyeumba kidume na kike. Hii kuumba kidume na kike ndo siri ya mwenendo wa maisha, na tukaona siku ziko nyingi, maisha yanaendelea, dunia bado ipo. Walilima watu wa mwanzo akina Adam huko, wakavuna na wakala mazao waliovuna, lakini hawajayamaliza, yapo mpaka leo. Kama walilima ngano, mpaka leo ngano ipo, hawakuimaliza. Walikula nyama ya mbuzi, ng'ombe, kondoo, ngamia, lakini hawakuwamaliza. Mpaka leo hao wanyama wapo na wamekufa katika binadamu waliomaliza umri wao, lakini binadamu hawajesha kwenye dunia mpaka leo tupo na tunaendelea kuzaliana. Siri ya hichi, wama khalaqa dhakara wal untha. Kasema katika aya 10 ya suratu Shura, fatiru samawati wal ardi, Allah ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Jaala lakum min anfusikum azwaja, Allah amejalia nyinyi wenyewe wanadamu kakufanyeni madume na majike. Wa minal an'ami azwaja, hata na wanyama kawaumba hivyo madume na majike. Siri ya kuumba hivi ni continuation ya hivi vizazi vya viumbe. Yadhraukum fihi, anakuzalisheni kwa kupitia hii kiume na kike. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, Allah hafanani na chochote katika vilivyopo ulimwenguni, na anasikia na anaona. Kwa hiyo dunia pamoja na urefu wake na ukubwa wake wa umri, bado tunaiona kama mpya, vitu vinajirudia kwa sababu yupo muumba na ndiye anayesimamia kazi zake alizozifanya. Na hili kalia pia Allah subhanahu wa ta'ala. Angeliamua kutuumba wanadamu sote idadi aliyotaka kutuumba, akatuweka kwenye ulimwengu siku moja, tukafanya mtihani wetu na tukamaliza fasta, dunia ingelikuwa haipo. Lakini kataka afanye duration ya maisha ya mtihani yawe marefu. Tunakuja kwa awamu, wanakuja wanafanya mtihani, wanapomaliza muda wanaomaliza wanaondoka, wengine wanazaliwa, dunia inaendelea. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah aliyeumba hayo hafanani na chochote katika alivyoviumba, ijapokuwa anasikia na anaona, ila hasikii kama mnavyosikia nyie kuwa lazima muwe na nyenzo masikio, wala haoni kama mnavyoona nyinyi kwamba mnatumia macho mawili. Hafanani na chochote kasema, lakini anasikia na anaona. Aya zilizoendelea Allah subhanahu wa ta'ala akasema inna sa'yakum la shatta. Hii ndo jawabu alqasam. Alivyoviapa vitu vitatu kakusudia kuweka ujumbe huo. Inna sa'yakum la shatta, nyi wanadamu mnoletwa katika hii dunia na mnaletwa kwa lengo maalum la kupimwa, kujaribiwa, kufanyiwa mtihani. Utendaji wenu unatofautiana, hamko sawa. Wengine mna perform vizuri na wengine mnakuwa hamko sawa. Akaweka mchanganuo wa tofauti huko katika sehemu mbili.
Ni watu wanaofanya vizuri na watu wanaoharibu, wema na waovu. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyasiruhu lilyusra wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyasiruhu lilusra. Kuna kitu cha kiufundi hapa ningependa tukizingatie vizuri alichozungumza Allah. Kama watahiniwa sote tuko huru na tuna khiari, baada ya kuandaliwa vizuri tukapewa nyenzo za usikivu, uoni, akili, moyo. Allah akatuacha kwenye mazingira ya kuwa tuko huru na akatukhiarisha. Kasema hili baya, lakini lile baya kuna wengine wanalipenda na wanamalizia maisha yao kwenye hilo. Unapoenda kwenye lile baya, hakuna nguvu inayotumika ya Allah kukuzuia. Akasema wewe si nimekukataza hili, hulifanyi hilo. Hakuna hiyo nguvu. Ukiamua kuliendea baya kwa sababu uko huru, uhuru wako utautumia, utaenda kwenye baya na utalifanya, utalipenda, utalirudia. Huku kunatunzwa kumbukumbu tu kwamba hobi yako wewe umeamua uchague hili. Na atakapoamua mtu kwenda kwenye mema, hii inakuwa ni uamuzi wake, ni chaguo lake mwenyewe. Katumia uhuru wake na khiari yake vizuri, atakwenda kwenye mema, hakuti obstruction wala resistance yoyote. Atafanya mema kadiri atakavyoweza, kunatunzwa kumbukumbu ya jinsi alivyofanya. Lakini katika uchaguzi huu kwenye kutumia uhuru na khiari, ambapo ndipo panapo siri ya mtihani wa binadamu, Allah yeye kajiweka mwisho kwamba anaangalia chaguo la mtu mwenyewe. Akasema fa amma man a'ta wattaqa, ama atakayekuwa kajitahidi kutoa katika neema alizopewa akazitumia katika kheri, wattaqa, akaishi maisha ya uchamungu kwa kufuata utaratibu, muongozo wa Mola Muumba, yeye kaamua achague huo. Tatu, wasaddaqa bilhusna. Saddaqa inatokana na neno at-tasdiq. Tasdiq maana yake ni practicing. Kuna mambo mazuri Allah kayanadi akayaweka kwa viumbe wake, watakaokubali kuyafanyia kazi, hawa ndo ambao wanaambiwa sadaqu, wanayapokea na wanayafanyia kazi. Haya yanakuwa yako katika uhuru wa mtu mwenyewe, na Allah kakaa kuangalia, ma yupo just for supervisory purposes, yeye kama ni mwangalizi tu. Muongozo keshaleta, waongozaji mitume katuma, lipi anataka lipi hataki kaweka, wewe ukaachwa huru, utachagua kipi? Sasa anakaa Allah kuangalia, atakayeona jitihada yake kwenye maamuzi yake ya maksudi, anakwenda katika kutumia neema vizuri, anaishi maisha ya kufata utaratibu wa Mola Muumba, halafu yale mazuri yaliyonadiwa anayatamani kwa kuyatendea vitendo vyake. Allah akikuona umechagua upande huo, mwisho ndio yeye kajiweka asema fasanuyasiruhu lilyusra. Mtu kama huyu sisi tunamrahisishia, iwe kuyafanya hayo yenye fadhila mema kwake yeye iwe wepesi. Kwanza kaachwa huru, halafu anaangaliwa maamuzi yake. Baada ya kuonekanwa maamuzi yake, Allah kajiweka mwisho, anasema atakayekwenda huku nitamrahisishia ayafanye haya yenye faida kwa wepesi kabisa. Lakini kinyume chake, wa amma man bakhila wastaghna, mtu atakayekuwa bakhili, yule wa kwanza kasifiwa ata, anatoa. Huyu wa pili ana sifa kinyume chake, bakhila, hatoi. Bakhili kapewa neema za Allah lakini hazitumii kwenye kheri, ndo anaambiwa bakhili, kwa sababu angezitumia kwenye kheri ndo angekuwa kawekeza kheri. Kajifanyia ubakhili yeye binafsi kwa sababu ile kheri haitaki, ndo akaitwa bakhili. Sio kwamba hatumii, anatumia mtu wa shari, tena pengine anatumia zaidi kuliko huyo wa kheri, lakini hatumii kwa faida. Kaitwa bakhili kwa sababu kawekewa nyenzo za kumpeleka kwenye mafanikio, kajifanyia ubakhili mwenyewe, yale mafanikio hayataki. Huyu wa kwanza kasifiwa wataka, anaishi kwa kufuata utaratibu. Huyu wa pili kinyume chake istaghna. Mustaghni ni mtu anaishi kwa kufuata rai ya akili yake au ya akili ya kiumbe mwenzake. Yeye hakutaka kuongozwa, Hataki kujua kuwa kuna muumba wake, anajiona yeye ana akili, kasoma, ana mali, mambo ya maisha yake anao uwezo wa kujipangia mwenyewe. Huyu ndo anaitwa mustaghni. Kwa hiyo anayekuwa mtu anajitosheleza kwa elimu yake, maarifa yake, mipango yake, mpango wa muumba hautaki. Anaambiwa huyu mkwasi, anajiweza mwenyewe. Na Allah anamwangalia tu, hilo ni chaguo lake mwenyewe. Ya tatu kinyume na ile ya kwanza, kaambiwa yule wa kwanza sadaqa bilhusna, huyu wa pili kadhaba bilhusna. Yale mazuri aliyoyanadi Allah, huyu yeye kayakadhibisha, anasema si mazuri chochote, wala mimi sioni faida yake. Sasa utakapochagua haya ya pili ya shari, Allah pia kakaa kule kule mwisho, asema akikuona umechagua haya, yeye anakurahisishia pia. Fasanuyasiruhu lilusra, nitamrahisishia haya mazito ya kumpeleka pabaya, kwa sababu ndo chaguo lake kwenye mtihani. Na kwenye chumba cha mtihani mtahiniwa haambiwi jawabu. Basi kama kaamua hivi, nitamrahisishia anayoyapenda. Wama yughni anhu maluhu idha taradda. Lakini akichagua shari atakuta shari tu, na siku ya kuja kukuta matokeo ya shari yake, yale aliyoyachuma katika mali, cheo, mamlaka, hayatomsaidia chochote atakapoadhibiwa. Ayuha alikhwatu alamajid, ndugu zangu watukufu, inna Allaha tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Wa qala aidan ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Amma ba'd, Allah amesema subhanahu wa ta'ala, man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha, yoyote katika binadamu kwa sababu yuko huru na ana khiari, anayechagua maisha ya dunia na anasa zake, yoyote awaye ni mtahiniwa na atarudi kwa Mola wake, atapewa matokeo yake. Lakini mko huru na mna khiari. Wanasema Waingereza, you are free to choose whatever you like. Wewe kama binadamu uko huru kuchagua utakacho katika hivi vitu viwili. Sasa Allah muumba naye anasema man kana yuridu alhayata dunya wa zinataha, mtu yeyote anayetaka maisha ya dunia, yani mimi nipo duniani, Mola wangu nipe kabisa, mimi hapa ndo nimefika, nipe ninachokitaka duniani, alafu tena kama ipo hiyo kurudi, nikirudi utafanya unavyotaka. Allah anasema watu kama hawa hawafanyi khiana. Nuwafi ilaihim a'malahum fiha, ninawapa kwa ukamilifu kwa mujibu wa juhudi yao matokeo ya amali zao hapo duniani. Wewe andika project write up zako, fanya miradi mikubwa mikubwa, wekeza, ingiza. Allah hakufanyii khiana.
Atakupa kwa mujibu wa juhudi yako. Wahum fiha la yubkhasun, na wenye kuitafuta dunia Allah anasema hapo duniani pao hawapunjwi hata kidogo, kwa mujibu wa juhudi yake analipwa vile vile. Lakini maadamu umeomba dunia ukajituma kuishughulikia dunia peke yake, matokeo yake yanakuwa ulaika alladhina, hawa ni watu ambao laisa lahum fil akhirati illa an-naru, wakishamaliza dunia yao washamalizana na muumba wao, wakiondoka hapa wakienda akhira hakuna chengine watakachopata zaidi ya moto. Wahabita ma sanau fiha, yale walioyafanya duniani katika yaliyoonekanwa kuwa ni mema, kwa sababu hawakufata procedure, yatakuwa hayakubaliwi. Habita ma sanau fiha, yatakuwa hayalipwi mazuri walioyafanya duniani kwa sababu hayakufuata utaratibu. Wa batilu ma kanu yaamalun, mambo walioyafanya yalikuwa ni batil, kwa sababu Allah kaleta ujumbe wake ambao ndo haki, lakini wengi kati yetu haki tunaichukia. Amesema Allah kwenye Suratu Zukhruf, walaqad ji'nakum bilhaqi, nyinyi duniani kwenu tulikuleteeni haki, mwongozo wetu wa haki, walakinna aktharakum lilhaqi karihun, wengi wenu ule ujumbe wetu wa haki ulipofika kwenu mulikuwa mnauchukia. Sasa kwa sababu uliuchukia, hukufanya amali zako kwa mujibu wa mwongozo ule, ulifanya amali zako kwa mujibu wa mwongozo wa akili yako au akili za wengine. Ukasema haulai ahda min alladhina amanu sabila, hawa wanaofuata taratibu za kidunia wameongoka zaidi kuliko hawa wanaofuata taratibu za kidini. Wenye dunia wana maendeleo, wamefanikiwa, wako vizuri, wako juu. Sasa kwa sababu umefata sicho, batilu ma kanu yaamalun, yote uliyoyafanya kwenye miongozo isiyokuwa ya sahihi yanakuwa ni batil. Pia Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika sura ya 11 katika sura Shura, man kana yuridu harthal wa man kana yuridu harthal akhirah, mtu yeyote anayetaka mafao ya akhira. Harthi maana yake ni mazao ya kilimo tunaovuna mashambani, lakini hata Mtume kaita hii dunia ni kama shamba, kasema ad-dunya mazra'atun lil akhirah, hii dunia ni kama shamba. Hapa mpo mnawekeza, mnalima, mnapalilia, mnavuna mazao, mnaenda kutumia nyumbani, akhira tutakaporudi. Kwa hiyo anayetaka mafao ya akhira, man kana yuridu hartha al-akhira, mtu anayetaka mavuno ya akhira, nazid lahu fi harthi, mavuno ya akhira tunalipa na nyongeza, tunamzidishia kwenye malipo ya mema yake aliyoyafanya. Wa man kana yuridu hartha dunya, na mtu yeyote anayetaka mafao ya dunia, mavuno ya dunia, anajituma, anajipinda kufanya kutafuta mafanikio ya dunia. Allah pia anasema nutihi minha, tunampa hiyo dunia yake anayoitafuta, maana ndio chaguo lake na yuko huru, ana khiari, hafanyiwi any kind of intervening, haingiliwi kati. Kachagua dunia, anapewa dunia. Kachagua akhera na kajituma kuifanyia kazi, anapewa akhera. Man kana yuridu harsa al-akhirah nazid lahu fi harthihi wa man kana yuridu harsa dunya nu'tihi minha, anayetaka mafao ya akhera tunamlipa na nyongeza. Anayetaka mafao ya akhira tunampa mafao ya dunia, tunampa mafao ya dunia. Wahum fiha wama lahum fil akhirati min nasib, hawa waliotaka dunia wakapewa dunia, akhira hawana kitu tena. Wama lahum fil akhirati min nasib, akhira hawatakuwa na fungu, hawalipwi kitu. Kwa sababu ukiacha kufanya jambo kwa mujibu wa utaratibu, hata hisabu ukifanya ukikosea formula hupati jawabu. Kwa hiyo Allah ana mwongozo wake kaleta, walioamini ndio wanaishi kwa mujibu wa mwongozo huo, wanayoyafanya wakifata mwongozo huo ndio yanakuwa ibada, watalipwa na nyongeza. Wale ambao huwa wanaona dini sio ishu, wakaachana na dini, wakafanya mambo kwa taratibu nyingine, watapata faida ya duniani kwa sababu ndo wapo, lakini wakiondoka duniani hawana tena watakachopata baadaye. Aya hizi tulizopitia zinatuelekeza hivyo. Kwa Kwa hiyo ndugu zangu, namalizia hotuba yangu kwa kusema tumekusanyika hapa kukumbushana vitu muhimu kama hivyo. Tusizembee kwenye matumizi ya wakati. Wakati wa mtu ni mali, ni huu umri alionao ambao unahesabika. Kila siku au kila dakika ikiondoka inakuwa ni sehemu katika siku ulizopangiwa kuishi hapa ndo imepita. Ikipita siku moja, yani kama ulipangiwa uishi siku 100 ndo zinabaki 99, moja ishaondoka. Ikikupita siku nyingine ya pili inakuwa ni siku ya pili, zitabaki 98 mpaka inafika zero. Ya kufanywa kwa ajili ya akhera hujafanya, we umefanya kwa ajili ya hapa ulipo. Na ukifanya kwa ajili ya hapa ulipo, hapa unaondoka, unakokwenda uliyoyafanya kwa ajili ya hapa hayatokufuata, hayatokuwa na manufaa. Tutumie dakika zetu vizuri, tufahamu kwamba sisi ni waumini, tupo hapa kwa lengo maalum, na tukiondoka hapa kuna mambo yanahitajika huko mbele, lakini yanayohitajika huko mbele baada ya kuondoka hapa, hapa ndipo yanapoandaliwa. Kwa hiyo tunafanya tupate faida zote mbili. Tufanye kwa yale yenye maslahi na dunia kwa sababu tupo, lakini vile tunavyoyafanya tuyafanye kwenye utaratibu wa kuwa yamekubalika, tunafuata utaratibu yawe tunapata faida ya dunia yetu na akhera kwa pamoja. Ayuha al-ikhwatul amajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum bi amrin badaa fihi bi nafsihi wa thanna bil malaikati al musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayuha al mu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi faqala ta'ala mukhbiran wa amin sami'u du'a rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila.